Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Tandahimba ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo Sebastian Waryuba amempa siku 10 mfugaji Sadiki Athmani mwenye kundi la ng'ombe zaidi ya 450 kuhama wilayani humo baada ya kuanza kuleta migogoro baina yake na wakulima wa kijiji cha Lipalo B. Mfugaji huyo ambaye ameingia ndani ya wilaya ya Tandahimba bila kufuata taratibu za kisheria, tayari ndani ya siku 6 alizokaa amelisha mifugo yake mazao ya wakulima zaidi ya 13 na kusababisha migogoro. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Tandahimba inawasili katika kijiji cha Lipalo B ambapo Bwana Sadik Asmani ameweka kambi ya zaidi ya ng'ombe 450. Kamati hiyo imefika kufuatia wakulima kulalamika mazao yao kuharibiwa na kundi la ng'ombe hao.
Kwa sababu mpaka kufikia sasa hivi wakulima bado hatuko na amani kutegemea na lugha zao wanazozipeleka kwa wakulima wenye mashamba, kwa sababu watendaji wetu nao wako mbali na eneo wanaloishi wao.
Inatuasiri, kuna kuwepo na vyakula vya kiangazi vinalimwa, mahindi yanashambuliwa, mboga za majani zinashambuliwa.
Wakaniambia wana ng'ombe 450, lakini si sahihi, wako wengi. Lakini sijafanya chochote. Nikasema kuna baadhi ya wananchi walikuja pale wakasema mimi kunde zangu zimeliwa, mahindi yameliwa, sijui nini, nikawaorodhesha. Nikasema sasa hawa tukisema waondoke hapa kabla ya hawa hawajafanya chochote, mali zao zilizoliwa itakuwa si sahihi.
Kufuatia malalamiko hayo ambayo si kawaida kutokea kwa wakazi wa wilaya Tandahimba kutokana na kujihusisha moja kwa moja katika kilimo hasa cha mikorosho, mkuu wa wilaya hiyo Sebastian Waryuba anamtaka Sadiki kuhama ndani ya siku 10 baada ya kulipa fidia kwa wakulima walioharibiwa mazao yao.
Kwanza jikadirie mwenyewe kabla mimi sijatamka.
Nipe wiki 2.
Wiki 2 nyingi, nakupa siku 10. Wewe umeshaondoka hapa, sawa? Siku 10 kuanzia leo. Moja kwa moja na wakati wote huo umeongea na wanakijiji, mtendaji kata, mtendaji kijiji. Kama kuna hasara yote hiyo mkutane muongee kesho Jumapili na mnipe taarifa. Wamefikia hatua gani, sawa? Lakini wakati huo unafanya juhudi za kuhamisha kurudisha mifugo kule uliowatoa.
Kwa upande wake mfugaji wa ng'ombe hizo Sadik Asmani amekiri kuingia wilayani humo bila kibali maalum akitokea wilaya Nanyumbu, na kwamba kundi la ng'ombe zaidi ya 450 ni kati ya makundi matatu aliyoyaweka sehemu mbalimbali.
Kwa kweli hili ni kosa, ila mazingira magumu ya sisi imetufanya tufanye hivyo, ila hatukupenda.
Kutoka katika kijiji cha Lipalo B wilayani Tandahimba mkoani Mtwara, Adam Malima wa Channel 10.